Yes. Basi ni kama ilivyokaa kama ilivyodawa ndani ya nyumba tena, tuko na burudani bomba sana, ikiwa ni sehemu ya pili tu ya tamthilia yetu pendwa sana, wanasema ni Queen's Crowns, ikiwa imetoka mwaka 2025, alafu inapigwa live kutoka GC Production, jumba la burudani. Ni kama kawa kama dawa kama kawa hizo. Basi unaunganisha pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza tu, ili kuendelea kupata burudani bomba sana katika muktadha ambao umesimamiwa kizazi zaidi. Tuko na Queen Wong On tukiwa na mkali Yi Bangwon, tuendelea kupata story. Sasa tunaanzia pale pale ambapo huyu bwana baada ya kutoa taarifa aliweza kupewa kitu kimoja ambacho kilikuwa ni kama shati gumu sana. Che, alipewa shati gani? Moja kwa moja mzigo unatusha upande wa pili hapa, tukakutana na mamake na binti ambaye anafahamika kwa jina la Yi Yong Sil. Asema mtoto amekuwa ni kama tumaini pekee ambalo limebakia katika historia ya maisha yako, hivyo ni lazima hakikisha unatafuta nafasi ya kumrejesha katika jumba la kifalme kwa sababu huyu mtoto ana chembechembe za kiprinsi. Sasa asubuhi ambayo inafuata, mama moja kwa moja alienda katika eneo moja hivi ambapo anapatikana kiongozi mmoja ambaye anahusika sana katika masuala ya jumba la kifalme. Na huyu bwana baada ya kumuona tu bibi alipata mshtuko kidogo, kwa sababu bibi alikuwa pembeni kuna mtoto mwenye umri mdogo sana. Baadaye aliweza kupata nafasi ya kuzungumza kati ya huyo mkali ambaye anafahamika kwa jina la Halion pamoja na bibi Yi Yong Sil. Anasema ni nini ambacho kimekuleta katika ile eneo? Bibi anamwambia mimi sina mengi sana kusema, lakini nahitaji ningepata nafasi ya kuweza kumrejesha mtoto katika jumba la kifalme. Basi moja kwa moja tunarejea kwa mkali ambaye alipeleka zawadi kwa babake na huyu mwamba. Anasema inakuwaje juu ya zawadi ambayo ulimpatia baba, alipokea katika mpokeo ambao uko sahihi? Huyu mwamba alimwambia kila kitu kilienda sawa, lakini tuliona kuliko kuna utofauti zaidi. Moja kwa moja na kuingilia mkali ambaye anafahamika kwa jina Ayun. Anamwambia mzee, unaikumbuka ile hadithi ya yule binti ambaye anafahamika kwa jina Yung Seo? Hili mshtua sana mkali wa mambo. Na huku upande wa pili kuna kitu ambacho kinapitishwa kama ni utambulisho rasmi wa kumtambua huyo mtoto kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wasalie katika jumba la kifalme. Kuna mambo humu ndani. Huyu mwamba kuna mchongo ambao alikuwa ameshakula na babake na yule mwamba ambaye ni mfalme. Sasa hatujui ni mchongo aina gani. Lakini sasa upande wa pili kwa Queen Wong Yong akiwa anaendelea kuchora taratibu, aliweza kusikia ujio wa mwamba tu. Na mwamba alipofika alimpongeza sana kwa kile ambacho anakichora, lakini akamwambia juu ile habari ambayo ameletewa na huyo mwamba ya kwamba inasemekana yule binti ambaye alikuwa anafanya kazi katika jumba la kifalme, yani Yi Ong Sil, alibahatika kupata mtoto ambaye huyo mtoto ana haki zote za kutambulika kama prince. Hii ilimshtua sana bibie kwa sababu juu ya yule mtu ambaye alitanguliaga kwenye hiki kiti hakuna ushahidi wa kwamba aliacha mtoto, lakini mwamba anasema kuna mtoto ambaye alipatikana kwa kijakazi, yani concubine. Lakini wakiwa hapa ndani ya nyumba kuna kitu ambacho kilikuwa ni cha tofauti zaidi. Bibi alipotazama juu kwa umakini zaidi aliweza kumuona Black Ninja ambaye hatujui ni nini ambacho kimemleta humu ndani, lakini anaonekana ni mtu ambaye alikuja kwa ajili ya kupoteza maisha ya mkali ambaye ni mfalme, yani Wong Ong. Basi unaambia kisanga na mwana kizaazaa kilianza hapo, na mkali lengo lake lilikuwa ni kumuua huyu mwamba ambaye kwa sasa ameshika nafasi ya ufalme. Mwamba alimwambia bibie kwamba lazima hakikishe na buy time ili kuhakikisha wanakabiliana na huyu mwamba, lakini mambo yalikuwa ni magumu sana. Kwa anaonekana ana tekniki nyingi sana za mapambano, hivyo ilikuwa ni kizaazaa kikubwa sana kati ya huyu mwamba na huyu ambaye ni mfalme wa ile eneo. Sasa huyu mwamba ni nani ambaye amemtuma ili aje kumwangamiza huyu mfalme? Sasa hapa kuna kamchezo kamoja ambako ni kazito sana. Hii ilikuwa napiga ikiwa ni sehemu ya pili. Sasa tukutane katika sehemu ya tatu, na saizi tutaenda nazo taratibu kutokana na mambo fulani hivi ya sheria za YouTube, ila burudani zote utazipata. Kwa hiyo usipate moto, mambo yataendelea kusonga taratibu, lakini hazitakuwa zinakuwa ndefu sana. Hii ni kutokana na sheria za YouTube, hivyo tutazifupisha afu baadaye tutazitengeneza katika mfumo ambao utakufanya uenjoy full movie. Bwana, hiyo ilikuwa ni sehemu safi kabisa, mzigo wetu bomba sana. Yani ilikuwa ni sehemu safi ya pili ya tamthilia yetu ya The Queen's Crowns ya mwaka 2025. Kumbuka inapigwa na FARRUDJ kutoka GC Production, jumba la burudani. Kama kawa kama kawaida, utatisha sana kwa kuweka comment yako hapo, kulike, kushare na kusubscribe na nini, tuboreshe ili mambo yaendelee kwa kizazi zaidi. Ila nashukuru sana kwa support ambayo mnazidi kunipatia na inanipa nguvu ya kuendelea kufanya hiki ambacho nafanya. Hii inatokea GC Production tu.
Sihangaike sana kwa sababu hii huwezi ukaipata sehemu nyingine yoyote, ni hapa hapa tu. Na kama unahitaji hii movie OG ina vipande takriban 6 tu complete. Kwa hiyo unaweza kubonga na namba hiyo hapo katika mawasiliano yetu ya WhatsApp 0686 41 40 59. Yaani hii utaipata free tu, cha msingi uwe na bando lako, na hii ni kwa familia yetu nzima ambayo inaendelea kusupport. Kwa hiyo usipate mashaka, wewe tafuta bando alafu tutumiwe hii movie ikiwa katika muonekano full HD kama hapo unavyoiona inapigwa live. Tukutane katika sehemu ya tatu tu ya tamthilia bomba sana hii hapa. Mimi sina mengi sana. Bizei chao.